Samira, kwanza nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, lakini nina mambo mengi sana ya kuongea na wewe.
Kwa hiyo kwa semaje?
Samira, mimi bado nakuhitaji sana katika maisha yangu. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu, nakupenda.
Mimi sikuhitaji. Tena sikuhitaji kabisa Rama. Na kingine, sio lazima mimi na wewe tuwe wapenzi. Ni kama wapenzi tulikuwa hapo zamani, sio sasa. Mimi na wewe sasa hivi baki kuwa kaka na dada tu. Sio lazima kila mwanamke anayepita mbele yako umwite bebe, wengine wabaki kuwa mashemeji Rama.
Samira, maneno yako yananiumiza sana. Hebu jifikirie, ingekuwa ni wewe unapokea hayo maneno katika masikio yako, ungejisikiaje?
Hicho ndio kitu ambacho umenitia hapa. Umenitoa nyumbani kwangu, nimekuja kusikiliza, unanieleza upuuzi kama huo. Ndio hivyo. Umeniita hapa ili nije kusikiliza upuuzi wako unaoongea hapa, si ndio?
Najua kosa langu mimi ni kukupenda wewe, lakini kama ningeweza kuwa na mwanamke mwingine ningekuwa naye, lakini siwezi kwa kuwa nakupenda na nakuhitaji sana katika maisha yangu Samira.
Sasa sikiliza mama, nikwambie. Mimi na wewe sasa hivi ni kaka na dada. Tena nisikize kwa makini. Ila tu yote na yote nashukuru kunipotezea muda wangu.
Samira.
Tena sitaki unizoee.
Samira.
Saizi kwema. Samani, namuuliza Samira yupo? Oh, wow. Mambo.
Poa.
Ah.
Zawadi gani?
Chukua tu, angalia.
Shika.
Wako.
Najua kama ni kwangu leo, naomba nipokee.
Mimi ndo.
Eh. Hivi una akili? Una akili kweli wewe? Eh? Katika zawadi umeona zawadi ya kuniletea mimi? Huo si mtumba 200 200 tangamano. Una akili kweli wewe? Katika watu watoke au wanaume wanaoletea wapenzi wao zawadi, wewe unaweza ukatoka? Ha!
Samira, hii zawadi ina maana kubwa sana kwangu.
Eti zawadi ina maana kubwa sana kwangu.
Samira, mbona umekuwa hivyo siku hizi?
Tena naomba uongee haraka haraka, nilikuwa na kazi zangu ndani napika.
Siku hizi umebadilika, sio Samira yule ambaye nilikuwa namfahamu mimi.
Eh, umekuwa ja blue au? Au kijani?
Samira, hebu acha utani, unajua mimi nakupenda mimi.
Hujui kuachwa? Nakuuliza hujui kuachwa? Wewe mwanaume uko vipi lakini? Wewe king'ang'anizi sana. Na nini? Unang'ang'ania. Sikiliza sasa nikwambie. Nilikuwa na shughuli zangu ndani, nilikuwa napika. Naona unanipotezea muda.
Samira. Samira.
Unasemaje? Nini wewe? Hivi wewe mwanaume hujui kuachwa? Mbona unaning'ang'ania? Nishakwambia sikutaki. Eh? Mwanaume king'ang'anizi wewe, sijapata kuona. Ha, Samira, Samira, Samira kubebe mgongoni. Sikutaki, sikutaki. Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe kwanza. Eh? Samira mtu mwingine wewe unamchukulia poa poa. Kwa hiyo unanipotezea muda. Nishakwambia sikutaki kufanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Kwenda huko.
Huwezi kuendelea kuwaumiza watu kila siku na kutegemea waendelee kukupenda vile vile kila siku. Ipo siku watachoka na wataamua kuendelea na maisha yao, hata kama na wewe utakuwa umechoka kuwaumiza na kutambua ujinga wako. Lakini siku akijitambua akachoka na kuondoka, basi hawatageuka nyuma na utakuwa wakati wako wa kuanza kuumia na kulia kama ulivyoumiza wao. Kumbuka kila tone la maumivu unalompa mwenza wako linachukua nafasi ya tone moja la upendo katika moyo wake na kuongeza chuki ya kiasi hicho hicho katika moyo wake. Ipo siku upendo utaisha kabisa katika moyo wake na itabaki chuki ambayo ni wewe mwenyewe uliitengeneza, na hapo ndipo ataondoka na hatageuka nyuma. Usichukulie poa, upendo unaonyeshwa sasa. Achana na zile drama za kila siku kama tunavyoona wenzetu wa Bongo Movie. Gharama za kuanza mahusiano upya ni kubwa, hivyo jifunze kuheshimu mahusiano na kuthamini mwenza wako. Kumbuka muda ni mali, na ukishaondoka basi haurudi tena. Kama leo hii umempata anayesababisha tabasamu lako lifurahi, basi hakikisha unajitoa kwake kwa kila hali, ili asije kukuona wewe ni mzigo akakukimbia. Ishi kwenye misingi sahihi ya mapenzi na hakikisha kila siku unapiga hatua ambazo zitafanya penzi lako liwe na mwelekeo. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.